Ndio, hii ni Data Sports no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco J wala haujakosea. Wacha nikuambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati. Yani hapa nazungumza na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa kuzalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote, geji kuanzia geji 28 na geji 30 unapata kwa bei ya kiwandani. Lakini kama itoshi, ukinunua mabati bwana utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi bwana, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi bwana, unaponunua mabati kupitia kampuni yako pendwa ya Mabati Bora TZ. Endelea kuwezeka na kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati, yani Mabati Bora TZ. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nataka tuzungumze kidogo kutokana na hiki ambacho kimefanywa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Najua bado bana furaha tunayo Tanzania baada ya kufuzu AFCON kwa mara ya tatu sasa. Ramadhani Mbwaduke, mimi nataka uweke sawa kidogo, nikusikilize kwa upande wako, nini hasa ambacho nakiona wakati mwalimu bwana anaita timu hii na kwenda kutuwakilisha katika mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria. Bwana, baadhi ya wadau kama vile walimuona mwalimu Amrouche, inakuwaje bwana, mbona anaacha wachezaji wengine? Kuna wachezaji kadhaa fulani na fulani hawajaitwa kwenye timu ya taifa, tutafika wapi? Elewa vizuri eh? Lakini wakati pia kikosi kinapangwa kucheza na Algeria, sasa ndo mchezo wenyewe, wanataka upigwe ili tukate tiketi ya kuingia AFCON. Maswali pia kaanza kuwa mengi, amemweka benchi fulani fulani, mbona hajapangwa? Mambo yakawa mengi, watu wakawa sasa kama vile wao ndo makocha wa timu ya taifa Tanzania. Mwisho wa siku bana, Taifa Stars hiyo AFCON 2023. Mzee wa data, ili limekaaje?
Yes, Bwana Cisco, swali lako ni la msingi sana. Ni kweli sote tunakumbuka wakati Mwalimu Adel Amrouche alipotangaza kikosi chake kwa ajili ya kucheza dhidi ya Algeria, yapo maneno kadhaa yaliibuka kwa nafasi kadhaa kwamba kwa nini fulani na fulani hawamo, kwamba kwa nini fulani na fulani wamo. Lakini Bwana Cisco na watazamaji wako, hii ni hali ya kawaida, sio tu kwa Tanzania, maeneo mbalimbali duniani makocha wa timu za taifa mara nyingi wanapoita vikosi vyao kwa ajili ya timu za taifa, si kitu cha kushangaza na wala kipya kwa kuibuka mijadala mbalimbali, na mara nyingi mijadala hii kinachokuwa cha kushangaza kidogo huwa inahusisha zaidi wale ambao hawamo kikosini na sio waliomo vikosini, mara nyingi huwa hivyo. Sasa kilichotokea wakati Mwalimu Adel Amrouche akiita kikosi chake hiki, kwa lugha nyingine ndicho ambacho hutokea pia katika mataifa mengine. Lakini Bwana Cisco, mara zote walimu lazima wapewe nafasi zao. Wao wanapoita vikosi vyao wanakuwa na malengo. Wao ndo wenye kila kitu. Wao ndo wanawajua wachezaji wanaofuatilia, wao ndio wanajua mpango kazi wa mechi zinazowakabili wachezeje, na kwa sababu hiyo wawe na wachezaji gani kwa nafasi ipi. Hilo ndo ambalo naweza kusema na pengine ndio funzo kwetu kuhusiana na hiki alichokifanya Adel Amrouche. Yes, aliyowaita bila kujali kelele alizokuwa akipewa, na pia hata alipopanga kikosi chake kilipotoka, baadhi pia hawakuacha kunong'ona, hususan mitandaoni kwamba inakuwaje fulani akawepo fulani hayupo. Lakini mwisho wa siku Mwalimu Adel Amrouche na wachezaji wake ndio walikuwa wakijua wanataka wachezeje dhidi ya wa magiant, timu kubwa, timu ya taifa ya Algeria, na hatimaye wakapata matokeo kwa mpango kazi wa mwalimu kuhakikisha kwamba wanazuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza, kwa sababu Taifa Stars katika mechi yao dhidi ya Algeria leo hii ilikuwa ni kuhakikisha walau wanapata sare na hatimaye kujihakikishia kufuzu kwa fainali zijazo za AFCON zitakazofanyika kule nchini Ivory Coast. Kwa kukumbushia tu kwenye msimamo wao kundi F, kabla ya mechi Algeria walikuwa kileleni mechi 5 pointi 15, walishinda mechi zote, walishafuzu. Nafasi iliyokuwa ikipiganiwa ni ya pili. Ya pili hii ilikuwa kabla ya mechi inashikiliwa na Tanzania, sisi ambao tulikuwa na pointi 7. Yes. Wanaofuatia walikuwa Uganda, wana pointi 4. Mtihani uliokuwa hapo ni kwamba Uganda walikuwa wakicheza dhidi ya Niger iliyokuwa mkiani, ambayo ilishapoteza matumaini kabisa ya michuano hii. Kwa sababu gani? Pointi zao 2 wakiwa mkiani, hata wangeshinda mabao mangapi dhidi ya Uganda, Idadi ya pointi wangefikisha pointi 5 ambazo timu iliyokuwa ikishika nafasi ya pili, yani Tanzania, tayari ilishavuka pointi hizo na kuwa na pointi 7. Uganda walikuwa na pointi 4, hivyo walihitaji kushinda mechi dhidi ya Niger ili watimize pointi 7 kama Tanzania. Matumaini yao ni kuona kana kwamba timu bora kwenye kundi F, Algeria, inaifunga Tanzania kwa sababu mechi ilikuwa inachezwa katika ardhi ya Algeria. Algeria ina wachezaji wengi nyota, hususan wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya. Ina wachezaji wengi wamezaliwa huko huko Ulaya na kukulia huko huko, lakini wanakuja Afrika kuichezea Algeria ikiwa ni taifa lao la kiasili. Kwa mfano katika kikosi walichocheza dhidi ya Tanzania leo hii ni wachezaji watatu tu ambao wamezaliwa Algeria. Waliobaki wote wamezaliwa barani Ulaya. Wamezaliwa barani Ulaya ndio. Wachezaji watatu walikuwa ni Ayman Mahias, namba 13 mgongoni, ni mshambuliaji wa timu ya USM Alger ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho hivi karibuni, yeye amezaliwa Algeria. Lakini pia kuna mchezaji anaitwa Mohamed Tagui, yeye amezaliwa Algeria, anachezea klabu ya Esperance de Tunis ya kule Tunisia. Lakini pia kuna Abdel Hakar Kadri, yeye amezaliwa Algeria, ingawa anacheza soka la kulipwa nchini Ubelgiji. Mohamed Tagui yeye mgongoni ni nambari kuna mmoja nambari 16, mmoja nambari 4, yeye Mohamed Tagui na mwenzake Abdel Hakar Kadri. Wengine wote wazaliwa wa Ulaya. Lakini pamoja na sifa za wachezaji hao wa Algeria ambao wengi wanacheza ligi kubwa kubwa, akiwamo yule beki tatu Nuri ambaye anachezea klabu ya Wolves ya kule nchini England na wengineo, mpaka Riyad Mahrez aliyetoka kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika akiwa na Manchester City, na hivi sasa anacheza kule Saudi Arabia kwenye fedha nyingi sana, na ambaye alisaidia Man City kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England, alikuja kuingia. Lakini pamoja na sifa za wachezaji hao mahiri sana wa Algeria, akiwamo yule beki mmojawapo pale katikati, nazungumzia Mande anayechezea klabu ya Villarreal ya La Liga, ligi kuu ya Hispania, bado Taifa Stars ilipata matokeo aliyohitaji ambayo ni suluhu ama sare yoyote. Wamepata suluhu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutekeleza kwa usahihi mpango kazi wa mwalimu Amrouche Adel. Alianza na golikipa Kakolanya, mabeki pale nyuma. Kulia alimpanga Dickson Job, kushoto alimpanga Novatus Dismas Miroshi, katikati alianza na Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca. Bwana Sisco na watazamaji wako, ukiangalia utaona kadiri tulivyozoea kwenye nafasi namba 2 na namba 3 huwa hawatumiki hawa ambao leo amewapanga, kwa sababu Dickson Job anajulikana yeye kiasili ni beki wa kati, ingawa beki mbili huwa anacheza. Beki tatu hajazoeleka kucheza Novatus Dismas Miroshi, ingawa huwa anaweza kucheza nafasi hiyo, lakini yeye kiasili ni kiungo pale katikati. Of course, katika mechi za karibuni si mara ya kwanza kumtumia beki tatu katika timu ya taifa. Kwa mfano hata katika mechi dhidi ya Niger, Stars ilishinda kwa mpangilio huu wa safu ya ulinzi, ambayo Bwana Sisco na watazamaji wako watakubaliana nami kwamba haijazoeleka na ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yanaibua maneno wakati wa kuelekea mechi hizi za Stars, ikiwa mwingi ya leo dhidi ya Algeria. Lakini mwisho wa siku mwalimu amefanikiwa mpango kazi wake wa kuipeleka Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania, fainali za AFCON, ikiwa ni mara ya tatu tu tokea uhuru. Sababu Bwana Sisco, mara ya kwanza tulifanya hivyo mwaka 1980. Tunazungumzia Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania iliyokuwa na kina Lady Gachila Tenga, iliyokuwa na mwalimu Joel Bendera, ilikuwa na wachezaji kama Peter Tino na wengineo. Lakini Taifa Stars kwa mara nyingine ikafuzu fainali za AFCON 2019 zilizofanyika kule nchini Misri. Yes, ikiwa ni mara ya pili baada ya miaka 39 tangu tuliposhiriki mara ya kwanza mwaka 1980. Adel Amrouche anatuingiza kwa mara ya tatu fainali za AFCON. Kitu gani tunaweza kukipata? Ni kujifunza na kukubaliana na ukweli kwamba tuheshimu maamuzi ya makocha, tuwape nafasi watekeleze mipango kazi yao. Wakizingua, nasi kama waajiri wake tunawazingua makocha. Yes, ndiyo, kwa sababu amekabidhiwa kila kitu. Wachezaji tunao nyota wengi, akachagua anaowataka yeye kwa mipango kazi yake. Halafu tusingekwenda AFCON, basi tungekuwa na fursa sasa kupitia mamlaka za soka kufanya maamuzi magumu dhidi yake pindi inapoonekana yeye anakuwa amechangia kwa sisi kutofanikiwa.
Na ndivyo ilivyo duniani kote. Mwalimu apewe fursa afanye kile anachoamini kwamba kinaleta matunda chanya kwa klabu au timu ya taifa anayoiongoza. Adel Amrouche uzuri wake, shirikisho la soka nchini TFF chini ya Rais Wallace Karia, katibu mkuu wake Wilfred Kidao na watendaji wengine walisimama imara kuwa na mwalimu kuhakikisha anatekeleza kile ambacho amekipanga ili kuipa mafanikio timu yetu ya taifa. Na ndicho alichokifanya Adel Amrouche bila kujali maneno mengi, akasimamia mipango kazi yake, akawaamini wachezaji aliowaita, akawapa majukumu, nao hawakumwangusha, wakatekeleza vile ipasavyo. Fikiria Bwana Sisco na watazamaji wako, mechi ya leo ilijaa mbinu mno dhidi ya Algeria kwao, ambako mwaka 2015 Novemba tunakumbuka tuliwahi kupigwa pale 7-0. Yes, katika mechi mojawapo nadhani ilikuwa kwa ni ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Lakini tushawahi kupigwa pale 4-1, ni kawaida. Leo hii Stars imepata suluhu na kufuzu fainali za AFCON chini ya mwalimu Adel Amrouche, ikiwa kwenye mechi wamemiliki kwa wastani mpira 80% wenyeji, huku sisi timu yetu ya taifa ikimiliki 20%. Wenyeji wamepiga pasi 538, lakini Stars imepiga pasi 65 tu zilizofika, kuonyesha namna gani walikuwa wanacheza kimbinu zaidi na kuachana na umiliki wa mpira, wakimiliki nafasi na kuziba mianya yote Algeria kulifikia lango lao, kumfikia Kakolanya. Mwisho wa siku Algeria dakika 90 wakapiga mashuti 12, moja tu lililenga lango. Stars wakapiga mashuti 7, moja lililenga lango. Ilifikia mahala mpaka mashabiki wao wakapanic na kuanza kurusha machupa na kufanya ghasia za kila mahala, za kila namna. Hata wachezaji uwanjani wakaanza kwa mfano kuanza kurusha ngumi na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Stars ikatimiza mpango kazi wake isivyotarajiwa na wengi. Baadhi ya makampuni ya ubashiri, Bwana Sisco na watazamaji wako, walibashiri kwamba Algeria wanamfunga Tanzania 3-0 kwa sababu wanacheza nyumbani kwao, wana kikosi bora sana, ni timu nzuri sana, ilishashinda 100% katika mechi tano zilizotangulia. Lakini mwalimu Adel Amrouche akafanya kile ambacho Tanzania walitaka, lakini wengine waliokuwa wakizungumza hapo kabla kutokana na kikosi kilivyoitwa na upangaji wa mwalimu walitilia shaka. Amewa prove wrong. Somo tunalipata, tuheshimu maamuzi ya kocha ili kuona kana kwamba tunakwenda kufanikiwa. Matokeo yakiwa hovyo, basi hatua zinachukuliwa dhidi ya kocha husika. Lakini kocha ndiye anayejua anataka nini, amwite nani kwa kutekeleza majukumu yepi bila kujali majina ya wachezaji husika. Ndicho alichokithibitisha leo Bwana Sisco na watazamaji wako. Ndicho ambacho pia ninaweza kukisema kuhusiana na swali lako juu ya hiki alichokifanya mwalimu Adel Amrouche, raia wa Algeria lakini mwenye uraia pacha pia wa Ubelgiji. Shukrani jazila.
Yes, hakika nimekuelewa sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data bwana. Na kwa kuelewa huko nimeelewa kwa upana sana, maana maoni hayakatazwi kwenye timu ya taifa. Hivi ndivyo ambavyo mimi nimemuelewa mzee wa data, kwa sababu timu ya kwetu hii sisi sote Tanzania bwana, lazima tutoe maoni, lakini kubwa la kuzingatia, lazima tumheshimu kocha na tuheshimu mawazo yake, kwa sababu ile ndio taaluma yake bwana. Wachezaji tunao wengi, ukizingatia ligi yetu nafasi ya tano kwenye nani bwana, ukifuatilia shirika lingine, lakini kafu nafasi ya 6, unaona? Kwa hiyo tuna wachezaji wengi wazuri na mwalimu hawezi kuita wote. Mwalimu anaangalia tu bwana mpango kazi wake, nani atafaa, nani atafiti, anaita wale ambao wanaona hawa kulingana na mpango kazi wangu basi wanakwenda kufanya vizuri, hawa watanifaa kwenye 1 2 3. Ndivyo ilivyo, wachezaji wako wengi sana, kwa hiyo hawezi kuita wote kwa wakati mmoja. Piga hesabu tu kila timu ina wachezaji fanya 12 12 zinazoshiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, utapata lundo la wachezaji. Lakini mwalimu mfano mechi hii ambayo tumecheza na Algeria, wachezaji walioitwa ni 26 pekee. Kwa hiyo hapo tunapata funzo kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke bwana. Tuwe na maoni yetu, lakini tuheshimu pia maoni na taaluma ya kocha. Mimi naitwa Nicholas John. Hata wewe mtazamaji Data Sports umepata kumuelewa vizuri Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Siongezi mengi. Bye bye.